Bonny Luv, unaweza ukaanzia tu hapo kuhusiana na hiyo ngoma Mr. Nice. Mr. Nice vipi yani? Ni kweli alikuwa msanii wako na mlikutana mazingira gani yani na Mr. Nice?
Mr. Nice, nadhani mwanzoni wa miaka ya 2000 alikuja studio kwangu, alikuwa akitokea Zanzibar. Nadhani alikuwa amekuwa makazi yake alikuwa ni Zanzibar.
Okay.
Najua alikuwa amepita sehemu nyingi nyingi, Arusha, wapi, Moshi, maki kwenye shughuli za kisanii hizi.
Yeah.
Lakini by the time anatoka alifika kwangu pale.
Yeah, sure. Okay.
Mawingu Studio.
Okay.
Akaja akasema ataka afanye kazi. Actually hakuwa msanii wangu kama yuko chini yangu, lakini ni msanii wangu kwa sababu ni kijana wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, na alifanya kazi kwangu pale.
Ah, okay. Na alifanya kazi pale Mawingu. Okay.
Na single yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Friday Night.
Bane. Kipindi hicho Sasha hajazaliwa nakumbuka.
Mm, mm, mm.
Hajazaliwa.
Atakuwa tayari sasa.
Okay.
Single yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Friday Night. Kwa hiyo alipofika kwangu pale nikakaa nikamsikiliza. Wakati ndio na tuko kwenye harakati ya kutoa album ya Mwana FA, Mwana Falsafa.
Okay.
Mwana Falsafani, album ya kwanza ya Mwana Falsafani yenye mimba ya Mabinti Damdam, Showtime, Ingekuwa Vipi na JMO.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo alipofika pale akasema, brother, mimi nimesikia napenda kazi zako 1 2 3. Nikamwambia basi okay, tukae tusikilize. Lakini hata hivyo alivyokuja hakuwa kwenye mirindimo ya namna hii, hii ya Tekeu hii alikuja kuifanya baadaye.
Namna hiyo, okay. Yeah.
Hii ukisikiza Friday Night ilikuwa ni R&B. Friday Night.
Ah. Bane. Na iko bomba kinoma kabisa R&B ile ile nini?
Ndio R&B nzuri tu single yake, na ukiangalia hata zile tones ambazo nilizitumia mle, nyingine nilizitumia kwenye nyimbo ya Mwana FA kama ile Showtime kick na bassline ilikuwa ni tone ile ile.
Eh. Showtime. Ah, okay. Yeah, du. Noma. Tuko na legend, unaona
Sema
Mhm.
eh? Kupitia Dizzim Bisa, Dizzim Online, tuko na Bonny Luv studio.
na imani kwa Friday Night ndio ilikuwa ni single yake ya kwanza ile, nadhani alikuwa na amerekodi, lakini
Yeah. Ndio ambayo ilimpa nafasi kubwa. Okay.
Iliyomtambulisha.
iliyomtambulisha na wakati ule nilikuwa bado niko karibu sana na watu wa redioni, wadogo zangu ndio tumewachia kina Venture, wakina Steve B, wakina Boogie Master wanaendeleza.
Okay. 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 Yeah.
Sasa mimi nikasema nianze kwenda upande mwingine wa production huku, nikawa niko karibu na, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu mimi
Ah. Ah.
kuipromote ile nyimbo, no, na zamani ulikuwa ukipromote nyimbo at the same time unajipromote na unapromote studio, kwa this is a good product, at the same time unampromote msanii kwa
Kuipush zaidi, okay. Yeah. Msanii, okay. Sawa, vizuri sana. Bonny Luv, tuanze pia kwenye issue ya Mawingu Studio bana, wakati inaanza kulikuwa na production gani ambazo labda zilikuwa zina hit bongo hapa ama ndio ilikuwa Mawingu peke yake inaanza?
Sasa hili swali mara nyingi sana linanitatiza, lakini ni swali zuri na siwezi kulikwepa.
Okay.
Nataka nijaribu, sipendi kuwa muongo, nataka nijaribu kuliweka kuwa kweli. Mawingu Studio ni studio binafsi, ni studio za mwanzoni, sio ya kwanza.
Okay. Okay.
Studio binafsi za mwanzoni.
Mwanzoni.
Lakini Mawingu Studio ni moja ya studio iliyo deal kwa kiasi kikubwa sana na huu muziki tunaosema ambao ni muziki wa kizazi kipya, Bongo Flava, bendi na kila kitu.
Okay. Yeah.
Lakini kwa kumbukumbu zangu, wakati Mawingu Studio inaanzishwa mwanzoni mwa miaka ya 90, nakumbuka mkurugenzi wa Clouds Mawingu nani Joseph Kusaga alinunua vyombo kwa mwaka 90, mwaka 90 alinunua vyombo vya studio.
Okay. Okay. Yeah.
Lakini kukawa kuna baadhi ya vitu vimemiss. Kwa hiyo na wakati huo unajua huwezi kuorder online, mtu anabidi asafiri.
Yeah, yeah, kweli, kweli.
Na kipindi hicho Kusaga alinunua vitu alikuwa ametokea Marekani.
Okay.
Safari ya pili alivyosafiri akasafiri akawa ameenda Uingereza. Lakini sasa nadhani hakuwa na imani ya kununua, angeweza kupata product ile Uingereza, lakini akaona ngoja tusubiri.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukasubiri karibia mwaka mzima mpaka mwaka 92. Wakati huo tulikuwa tumeshaanza sasa kidogo kuifanyia fanyia kazi.
Do?
Kwa hiyo kuanzia 90 kila kitu kingekuwa kamili, tungeanza kusikia product za Mawingu mwaka 90. Na ujue na sisi ilichukua muda kujifunza humo humo vitu vilikuwa vinaingia.
Yeah, mdogo mdogo mkama mnajifunza kabisa.
Kwa hiyo tulijifunzia humo humo. Alafu kingine ilikuwa ni wasanii walikuwa wachache.
Okay.
Yaani tuseme kama walikuwa hamna.
Okay.
Au wasanii ambao tuliwapata ilibidi waje studio Afu uanze tena kukaa, mwanze nao kujifunza, kufundishana. Lakini kipindi hicho sasa kulikuwa na studio kadhaa kama mbili ambazo zilikuwa zina exist, ambazo zilikuwa za binafsi. Ukiondoa, kulikuwa na studio moja ya kwaya iko Arusha.
Okay.
Hiyo ilikuwepo muda mrefu.
Ilikuwa na deal na issue za gospel tu.
Yenyewe na deal na kurekodi kwaya tu.
Okay, yeah.
Na nadhani na makongamano yao wana document na vitu kama hivyo, misa nini.
Yeah.
Hapa kulikuwa na studio ambayo ni hao jamaa wenye Chezimba wakina Mhuto, ilikuwa Magomeni.
Okay.
Sijui ilikuwa inaitwaje, sina uhakika.
Du, kitambo hiyo mzee.
Mwanzoni hiyo ilikuwepo, hiyo na uhakika kuwa ilikuwepo kabla ya Mawingu.
Ikuwepo, yeah, sure.
Ilikuwepo. Na kingine studio nyingine ambayo ilikuwepo ni ya Don Bosco.
Okay.
Na mimi nimekaa mtaa ambao Don Bosco ipo, mtaa wa Isevya Upanga.
Okay.
Lakini nao sasa walikuwa wana deal na kwaya.
Okay.
Yaani wao walikuwa na rekodi kwa sababu Don Bosco ni kituo cha Kikatoliki, kituo cha vijana wa Kikatoliki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale kuna michezo, kuna wakafungua na group ya bendi ya kwa ajili ya Christmas carols. Mimi ni kijana wa Kikatoliki, nilishiriki, nilikuwepo, na hiyo studio ilifunguliwa kabla ya Mawingu, lakini haikuweza kuwa kuja machoni mwa wasanii wa watu wengi kwa sababu wenyewe ilikuwa na deal na masuala ya kidini.
Okay. Okay. Mwa watu wengi. Yeah. Ah.
Lakini ilikuwepo. Baadaye ndio akaja akafungua milango kwa na kisa cha studio ya Don Bosco kuanza kurekodi, kwa sababu kile ni kituo cha vijana wa Katoliki, lakini kilikuwa kinaruhusu hata wengine Waislamu, wapagani wao wanashiriki pale.
Yeah. Waje pale, yeah.
Kwa hiyo nayo nadhani kwenye vikao vyao ikaja kuzungumziwa kuwa kwa nini tuna kama wanafanya upendeleo tu wa kidini.
Ah.
Kwa hiyo ikafungua milango na kuruhusu watu wengine kuja kurekodi pale.
Okay. Okay. Oh, yeah. Okay.
Na ndio pale walipoibuliwa, kuna group moja inaitwa nazeeka na sahau.
Kitambo kidogo nasahau.
Wale Mabaga Fresh.
Baga Fresh.
Na walirekodi nyimbo,
Tunataabika, tunasulubika.
sasa kuna nyimbo moja inaitwa Mtulize.
Kitambo hiyo bwana.
The first single.
Mtulize kama hajakutuliza.
Ambao mimi nilikuja kui recreate, nilikuja kui produce kwa P-Funk Majani.
Okay, Bongo Records.
Na ambapo ndio kuna Juma Nature anaimba verse ya pili. Verse langu baya halifagiliwi hata kama kampani yangu vizuri. Before Bongo Records ku introduce label ya Bongo Records. Na nikamwambia P-Funk, unataka msanii?
Okay. Yeah.
Huyu hapa. Na ile nyimbo Nature.
Kichwa iko. Yeah.
Na hao nani Mabaga Fresh walikuwa wamerekodi hiyo Mtulize, ilikuwa imesharekodiwa Don Bosco chini ya producer Marlon Linje. Baba George unamsikia yeye.
Okay.
Baadaye akaenda kujihusisha sana na shughuli za kurekodi bendi.
Yeah.
Lakini mimi ile sio mimi, yani kwa ujumla sisi tu ambao tulikuwa tumekaa kwa wenyewe Mabaga Fresh na mtu aliyowapeleka pale na mimi tukuja kuisikiza Mtulize, hatukuridhika na ile quality, ubora, na sio ubora tu, nadhani hata zile tones zilikuwa hazijakaa ki hip hop wakati huo.
Okay. Yeah.
Mimi unajua nimeanza ku DJ, kwa hiyo mazingira najua.
Kwa najua mazingira yote yani.
Kwa hiyo tukasema bwana, kwa sasa hivi ili tuweze kufanya mambo ya mazuri, options zilikuwa ziko mbili au tatu wakati huo. It's either twende kwa Master J au kwa P-Funk. Kwa hiyo by the time hiyo ilikuwa kwenye 93 na sisi vyombo ambavyo tulikuwa tumenunua vilikuwa vimeibiwa.
Bane. Du. Noma. Okay, sawa.
Yani iliibiwa studio nzima. Kwa hiyo ikabidi tuende kwa P-Funk, afu baadaye vikanunuliwa vifaa vingine tena.
Ah.
Kwa hiyo
Ilikuwa hivyo, si ndio?
ilikuwa hivyo.